Mungu akusaidie. Simamisha hata watu wawili kanisani. Kwa maneno yako watu wasimame. Na sio ili kanisa tu wamjue Mungu. Unajisikiaje kama watu wanakuja kwako wanakufa? Unajisikiaje? Kama watu wanakuja kwenye biashara yako wanakufa, kesho wanaacha kwenda kanisani, wewe unajisikiaje? Na wewe unakuja kanisani. Mwambie mwenzako unajisikiaje? Wewe unajisikiaje umeua watu? Unajisikia vizuri? Unajisikia vizuri? Kuna watu umewaongelesha vibaya, upendo hakuna. Mwambie unaenda kanisani kila siku, hamna kinachobadilika. Sikiliza, imani ya mtu inaongezeka kwa kusifiwa. Wacha leo nikwambie, wakati mwingine unamsifia hata kama amekosea, ili aweze kukosoa. Ukiendelea kumkosoa kila siku, imani inafanya nini? Ina drop. Na ikidrop, kuichukua ni shughuli. Ikienda chini, kuichukua ni shughuli, ni kazi. Wakati mwingine hata kama chakula ni kibichi, unamsifia umepika vizuri. Hata kama baba ameleta samaki waliooza, unakata kule ambapo kumeoza, huku kuzuri. Samaki haikatwi, haina nini, nyamafu. Au haisemani mpaka wakatage shingo samaki. Wanakula lakini. Eh? Halo halo. Mnachukuaga samaki mnakata? Kata basi hao dagaa, mbona tunawamumunya tu na macho yao? Hata kama wameoza, mwambie umejitahidi baba. Nakata huku kule kulikooza, pelekea mbwa. Kwani hamna mbwa nyinyi? Hamna kuku? Hey, kuku anakula kilichooza, wewe unakuja kula paja ambayo ni hivi, iko hivi. Hata kama baba amekuja na ndizi mbili, anahitaji sifa. Ukikosea kumsifu, ameshaogopa kununua siku nyingine hata kama amekutana naye. Kama unamwambia na wewe hii ndio nani ya kuleta hii katika wanaume na wewe, katika wanaume na wewe unahesabu mwanaume. Tayari amevaa sketi, anasema mimi hapa ndani ni mama akikupikia uji kunywa, wacha kulalamika. Na umsifie, umwambie mama, kwa leo umepambana. Akikwambia hujashiba lakini utakunywa, mwambie mimi hapa niko vizuri. Unajua ile hamasa inafanya nyumba iwe na amani, milango ina. Akikuletea mtumba, mama amekwenda amepata mtumba wa t-shirt, amepata mtumba wa shati, akakuletea. Achaga mwanaume maringiringi, sema asante mama, na umsifie. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kila mtu aliyoko hapa anahitaji sifa. Wewe umevaa hapa, hakuna mtu anakusalimia, hamna mtu kutoka Kisumu mpaka hapa. Hamna mtu anakuambia maisha ya Yesu. Na umeshona nguo gharama. Umeenda saluni umekaa masaa yote. Alafu unakuja kanisani unapita mpaka mwisho. Chooni kule mnapishana pale mlangoni wa mama. Alafu ngoja nikwambie, ili upendo ule wa ndani ufunguke, lazima umsifie mwenzako. Sasa hivi wako watu wanasema, huyu mtoto wa nani mbaya hivi? Hawasemi mtoto wa nani huyu ni mzuri. Hawasemi. Na ndio maana umeambulia watoto wabaya kuliko ulivyokuwa unafikiri. Ulivyokuta mtoto wa fulani kaiba, ulimcheka. Ulimcheka, ukasema nini? Hawa watoto wa jirani hawa washibi, ndio maana wanaiba unga za watu.
Wakwako haibi unga, anaiba majogoo ya watu. Sasa yupi anaiba sana? Lakini ni kutokana na uwezi kumuonya mtoto wa mwenzako kwa uzuri na ukamsifia, wewe ni mtu mzuri. Unajua ukianza kumwambia mtu wewe ni mtu mzuri, lakini fanya moja mbili, yani wewe unafaa. Mwambie mwenzako unapendeza. Mwambie mwenzako unapendeza. Angalia sura yako. Mimi naiona ni kama kioo. Unapendeza. Acha kujiona upendezi. Mwambie tena. Kuna vitu tunavitaka kwa Mungu, lakini kwa chuki hizi, tutakaa sawa. Kuna vitu Mungu anataka kutupa na ametuandalia, lakini kwa chuki hizi utaishia kupata 500 badala ya 1000. Tena utapata kwa shida mno, kwa tabu. Sasa hivi hamna mtu anayejitolea kama kanisa aseme hawa watoto wanaoimba, hawa wanakwaya wanaoimba, hata mwanakwaya mwenzenu hawezi kusema nyinyi wanakwaya njooni kunyweni soda hapa. Ataona kwamba atapungua sana. Sikiliza, waliotoa ndio waliofanikiwa, walionyima wamekaa hivyo hivyo. Kwa usimwangalie mtu wa kumpa, usiangalie sura, awe mrefu awe mfupi, katikati yao kuna kitu Mungu anaongea. Niliwahi kuambia kila kitu ulichopewa ina changamoto. Umepewa watoto ni changamoto. Umepewa hela ni changamoto. Umepewa ufahamu nao ni changamoto. Unaweza ukakaa na ufahamu usiutumie kwa sababu unaogopa changamoto. Umepewa nguo za kuvaa ni changamoto. Wanaotaka hizo nguo zako ni wengi, na maskini wanakuja ili wape. Umepewa watoto waliosoma ni changamoto. Wanakuwa na wageni mpaka wewe mama yao huwezi kuwaona. Unauliza, hivi wewe kwa nini hutaki kuonana na mama yako? Yesu alisema ilinipasa niwepo nyumbani kwa nani? Kwa Mungu. Mbona tumekutafuta hivi? Anasema mnanitafuta, mimi niko nyumbani kwa Bwana. Yesu ni mtoto kama mtoto wako. Na Yesu anaweza kuwa anamtumia mtoto wako hata katika elimu. Kuanzia form 1 au darasa la kwanza au primary au hii ya watoto, Mungu anamtumia. Malaika wanaosema malaika wanakaa kama binadamu. Wewe mwenyewe, wewe mama, wewe baba, huwezi kujua umezaa malaika. Huwezi kujua. Wewe unasema ni mtu lakini umezaa malaika. Ni bize. Upendo ule wa Kristo haupo tena. Haupo tena. Ngoja nikwambie. Mwambie mwenzako, amua sasa kwenda kwenye changamoto nyingine. Naomba uamke uende umwambie, lakini usisogelee. Mpige ile namna hii. Amua sasa, nenda kwenye changamoto nyingine. Nenda kwenye changamoto nyingine, toka kwenye hiyo changamoto. Toka kwenye hiyo changamoto. Nenda mpige namna hii. Nenda kamfuate kabisa, mwambie ondoka, nenda kwenye changamoto nyingine. Hamia upendo. Hamia upendo. Hamia upendo.
Nikaenda kule mahali fulani nikalima, nikaenda Monduli Juu, nikaenda tena kwenye changamoto nyingine. Kwa hiyo kila wakati naenda kwenye nini? Safari hii niko Simanjiro, niko kwenye changamoto nyingine. Hata kama haiwezekani, sema inawezekana. Na unapofika huko, unapofika ule upendo hapo ukakufunika. Ni lazima utafute changamoto nyingine ambayo itakufanya wewe uwe mkali zaidi. Wakati wa maombi nilikuwa napenda kwenda kwenye milima ambayo waganga wapo. Hata sasa napenda mahali ambapo kidogo kuna uzito. Niliendaga mpaka Tanga. Mpaka Tanga. Wazee walitoka na makanzu. Nataka niseme kabisa, niliyeenda naye ni mchungaji wa Pentecost aliyekaa miaka, lakini haelewi kanuni. Haelewi kanuni ya maombi. Haelewi. Yeye ndio mpinzani wangu sasa. Amekaa miaka amehubiri makanisani, lakini haelewi kanuni ya Mungu. Anasoma Yesu alienda mlimani, lakini sio alienda kufanya nini? Haelewi. Lazima utoke kwenye changamoto ulionayo uende mbele. Lazima uamue. Maamuzi ni magumu. Unajua wakati nafungua kanisa ilikuwa ni ngumu sana. Wakati nasema Bwana ameniita, unasema Bwana ameniita, huna lolote. Bwana ameniita. Viti nilikuwa naenda kuwazima pale saluni. Viti ambavyo nanyolewa mimi naenda kuviazima, naweka kwenye maruti, naleta kuja kukaa, nikimaliza narudisha. Nilikuwa nakodisha vyombo kutoka kule Ngulelo. Ngulelo. Kwa hiyo asubuhi kabla ya maombi unaenda kuleta nini? Nani anaenda kuleta? Mimi hapa. Msingi ni mgumu. Nilikuwa nachapa injili huko mjini mwenyewe. Napiga kazi. Na watu walimuona Mungu. Kwa nini? Huyo Mungu uliye naye, onyesha kwamba umekubalika. Sikiliza nikwambie. Mwambie mwenzako hata kama hujajenga nyumba utajenga. Sauti, anza kujengea ndani yako. Hata kama hujanunua gari utanunua. Hata kama una watoto utawapata. Wangapi wanasema tunampongeza Yesu kwa sababu amesimama kanisani hapa? Wangapi wanampongeza Yesu? Bila Yesu mimi nisingefanya chochote hapa. Naomba ubadilike leo, anza kumpongeza mwenzako. Anza kumwambia wewe umesimama. Unajua, ngoja nikwambie, madhaifu. Yesu alienda msalabani kwa sababu ya nini? Ya nini? Udhaifu wako Yesu ameufunika. Tuko hapa hapa kwa sababu madhaifu yetu hatuyawezi. Tunamwambia Yesu pokea sifa, huku tunachukiana kuliko umetoka mtaani hata kusalimiana hamna. Nataka nikwambie, utakapobadilisha Unachukia nyumba ya mwenzako, unachukia nywele za mwenzako, unachukia nguo ya mwenzako, unachukia kanisa la mwenzako. Kanisa lako halitakaa vizuri, vitu vyako vyote vitaporomoka. Sisi tukipongezana kwamba leo Bwana amefanya kitu, Mungu huyu atatushika mikono. Kuna watu wanaogopa kuja mbele kupongeza watoto au kupongeza ndoa. Kwa nini? Chuki. Chuki. Kuna watu wanaenda kurudi kwenye ndoa baadaye kuja kutoa makosa. Sikiliza nikwambie, ukishaenda juu, hawa walioko chini ujue lazima wapige kelele. Kubariki ndoa umeenda juu, na kuolewa umeenda juu, na kuoa umeenda juu, kuwa na watoto umeenda juu, kuwa na kibanda umeenda juu. Hawa lazima wapige kelele, na wakipiga kelele usisikie kelele zao. Zungumza. Nataka nitoe unabii, hautakuwa hivi ulivyo. Acha kuwa mingi mingi mno. Waliong'ang'ania hapa hivi leo wako vizuri. Nataka uelewe kwamba mafanikio yako ya kusimama yana sababu mbele za Mungu. Kusimama kwako kuna faida, kuna faida. Najua niliwaambia, angalieni msije baadaye mkasema huyu mtu tulikuwa naye. Maana yake wanakwenda kuja watu wenye jana hata leo. Haleluya. Nataka niulize swali. Walioondoka hapa wamepelekwa polisi, wamechapwa, ni maneno maneno, na wanaenda wanagonga ukuta. Hawa hapa, mimi sina maneno. Na wenye maneno ni sisi sisi. Alafu wewe asubuhi na kuona hapa, yule ukishamuua hajui tena hata kusimama, hajui kusimama. Ungekuwa na upendo wa Kristo, ungekwambia mapito haya unayoyapita. Na wengi wao wanatafuta watu ambao wamefanikiwa kidogo, ndio wanatolewa hapo. Waliopona, walioijua kweli, watu hawa. Hata mimi nilipokuja hapa nilikuwa na shida, lakini kadri ninavyohudhuria matatizo yanadondoka. Lakini hawa hawa hapa ndio wanasema nenda kakanyage mafuta. Sikiliza, mafuta hayako moyoni, mafuta yako kwenye chupa. Mkamate Yesu wa moyoni, wa rohoni. Watu wanatolewa kwenye track, wanapelekwa out of the track, wanatolewa kwenye track. Mwambie mwenzako mapito ni kawaida. Mwambie mwenzako mapito ni kawaida, na kusemwa ni kawaida. Acha kuniongezea machungu.
Unaweza kwenda unakuta mtu anakufa, ni anakufa kabisa, badala asimame, badala apone. Usipeleke kifo, tugeuke kwa Kristo, tufufue watu. Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Mwanzo 8 mstari wa kwanza. Tasoma kwa jina la Yesu.